Ni kama Hans Rafaeli amefurahia zaidi na kupagawa zaidi na usajili huu wa klabu ya Young Africans baada ya hapo jana majira ya saa 5 usiku na nusu kumtambulisha mchezaji mpya namba 10 halisi Starboy Allan Okello kutoka Vipers ya Uganda. Kupitia mazungumzo yake alisema, nani ni Allan Okello? Moto kweli, yes. Okello ni balaa jipya mjini. Anasema sitaki kujua nini kitatokea mbeleni, ila najua Yanga wamepata mali. Allan Okello ni pure playmaker ambaye anaichezesha timu, anapika magoli, anapiga pasi za mauaji, analeta utelezi kwenye robo tatu ya mwisho na kufunga magoli. Okello anatumia miguu yote miwili, anapiga winga ya kulia na kushoto, kisha ananyonga namba 10, sio kitoto. Yanga wamepata kiungo muhimu sana kwenye timu yao. Yes, Allan Okello ni balaa jipya mjini rasmi. Hivyo ni deal done rasmi. Young Africans wamekamilisha usajili na wamemtambulisha kiungo wa Vipers Allan Okello mwenye umri wa miaka 25 kwa mkataba wa miaka 2.5. Haikuwa kazi nyepesi, kwani wiki hii vilabu vya MC Alger na Al Hilal Tripoli ya Libya vilituma ofa nono ili kumpata kijana. Baada ya rais wa Yanga kupata hizo taarifa, akapanda ndege chapu kuelekea Uganda ili kumalizana na rais wa Vipers Lawrence Mulindwa. Bado mazungumzo yalikuwa magumu, ila Engineer Hersi alishinda vita na Allan Okello ni balaa jipya Tanzania. Ni balaa jipya Tanzania rasmi, sio tetesi tena kama ilivyokuwa mwanzo. Baada ya kutambulishwa rasmi ndani ya klabu kubwa kama Yanga, hatua ya kwanza kabisa kwa Allan Okello ni kubadilisha fikra zake na kuielewa Yanga kama taasisi kubwa yenye shinikizo, matarajio makubwa na historia nzito ya ushindi. Hapa hapahitaji kuja kama mchezaji wa kawaida, bali kama kiongozi uwanjani na nje ya uwanja. Anatakiwa aanze kwa kuheshimu mashabiki, viongozi, benchi la ufundi pamoja na wachezaji wenzake, kwa kuonyesha nidhamu ya hali ya juu, kujituma mazoezini na kuwa tayari kujifunza mfumo wa Yanga ambao unahitaji akili, kasi, pasi za haraka na maamuzi ya haraka ndani ya sekunde chache. Okello anatakiwa ajue kuwa kipaji peke yake hakitoshi, bali bidii, nidhamu na kujitoa ndivyo vitakavyomfanya adumu na kufanikiwa zaidi. Anatakiwa ajenge mahusiano mazuri na kocha wake kwa kusikiliza maelekezo, kuuliza pale anaposhindwa kuelewa na kutekeleza majukumu yake kwa asilimia 100 bila visingizio. Pia ajifunze haraka mtindo wa Ligi Kuu ya Tanzania ambao una nguvu, presha kubwa na mashabiki wanaohitaji matokeo kila mchezo. Allan Okello anatakiwa kuanza kwa kujitengenezea malengo binafsi kama kuongeza mabao, asisti na mchango wa moja kwa moja kwenye ushindi wa timu. Lakini pia ajue kuwa Yanga haitazamiwi mtu mmoja bali mshikamano wa timu nzima. Hivyo atumie uwezo wake kuwafanya wachezaji wenzake wawe bora zaidi, awapasie pasi za mwisho, atengeneze nafasi na kuongeza mashambulizi kwa akili. Jambo lingine muhimu ni kuimarisha mwili wake kimwili kwa kufanya mazoezi ya ziada ili aweze kuhimili michezo mingi ya ligi, kombe na mashindano ya kafu. Asipuuze mapumziko, lishe bora na nidhamu ya maisha ya nje ya uwanja, kwa sababu mashabiki wa Yanga wana macho kila mahali. Kosa dogo nje ya uwanja linaweza kuathiri jina lake na hata kiwango chake uwanjani. Pia Allan Okello anatakiwa ajifunze historia ya Yanga, ajue alama ya jezi anayovaa na thamani ya nembo aliyobeba kifuani mwake. Ili litamjenga kisaikolojia na kumfanya acheze kwa moyo, damu na akili, asikimbilie majibu ya mitandaoni au kelele za mashabiki, bali ajibu kwa vitendo uwanjani. Akianza vibaya asikate tamaa, bali aendelee kupambana kwa sababu hata mastaa wakubwa waliwahi kupitia kipindi kigumu, mfano Stephane Aziz Ki kabla ya kung'ara. Muhimu zaidi ni kuwa na subra, kujiamini na kufanya kazi kwa bidii kila siku. Akifanya yote hayo, Allan Okello ana nafasi kubwa sana ya kuandika historia mpya ndani ya Yanga, kuwa kipenzi cha mashabiki, kuchukua makombe na hata kufungua milango ya mafanikio makubwa zaidi ndani na nje ya bara la Afrika. Mashabiki wa soka, kama unapenda uchambuzi wa kina, habari moto za usajili, tathmini za wachezaji na mstakabali wa vigogo wa soka la Tanzania, basi usisahau kulike video hii, kucomment maoni yako kuhusu Allan Okello Yanga, na muhimu zaidi kusubscribe channel yetu ili usikose habari Kali kila siku. Mimi ni Queen Liz na hii ni Malkia wa Soka. Tukutane tena kwenye taarifa zinazofuata.